Mambo Mevin, nipe tano basi.
Mpe tano, mwamkie. Mpe tano.
Mevin, mambo Mevin, hii baiskeli amekupa Mheshimiwa Rais Samia, mama atakuwa anakupeleka shule, sawa?
Sikia.
Umesikia Mevin? Uende shule usome, sawa? Kwa hiyo hii mama Mevin, Mheshimiwa Rais ameamua kuwasaidia watoto wenye changamoto angalau na wao waweze kujisikia wana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mama na watoto kama huyu, Mheshimiwa Rais ana wajukuu kama huyu, na Mheshimiwa Rais ni mzazi, ni kiongozi, anapenda watoto wote wapate shule. Kwa hiyo baiskeli uhakikisha kwanza Mevin anaenda shule. Baadhi ya watu wanawaficha ndani watoto wenye ulemavu, si ndio? Mheshimiwa Rais ndio maana ameamua kulipa ada kwa kila mtoto wa mwananchi ambaye anaishi maisha ya chini aweze kwenda shule. Na sio kulipa ada tu, Mheshimiwa Rais ameamua kuwagusa wale ambao kabisa hawana uwezo kama huyu mtoto, badala ya kumbeba ni mzito. Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba hawa watoto wapewe baiskeli na akamleta hizo baiskeli kuhakikisha kwamba watoto wanapata watu wenye ulemavu nao wanaweza kutembea, unampeleka msikitini, unampeleka kanisani kwa urahisi kabisa. Lakini pia siku za weekend kwa kisukuma kikigari unaweza kumpeleka sehemu za ufukwe, badala ya kumbeba mgongoni ni mzito sana. Hiki ukifika kwenye gari unakikunja, sawa? Ukikiendesha hii brake unatoa. Haya, muendeshe tuone basi. Mevin, Mevin. Yeah, Mevin, cheka basi mshikaji. Una gari. Oya, mambo. Mevin. Mevin. Chombo kipya hiki anaogopa. Mevin, unamwona mama? Je, je, je. Je, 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 je. Jamani, ndugu wananchi, kama una mtoto mlemavu unaleta baiskeli, unamleta anapewa. Mheshimiwa Rais anataka kila mtoto aende shule, awe mlemavu awe mzima. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata elimu, hasa hawa watoto. Na tunamshukuru sana meneja wa TANESCO kwa kuguswa na hili hapa na kutuambia sana bwana, huyu mtoto ana changamoto ya kigari. Sisi tutatoa huduma bila ubaguzi wowote. Kila mtu atapewa huduma na kupewa msaada kadiri Mheshimiwa Rais atakavyokuwa amepata taarifa na ameelekeza. Mimi nikutakia maisha mema, ufike salama.
Amina.
Haya, kuna lolote la kuongea kumwambia Mheshimiwa Rais? Sogea.
Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu kiukweli hivi vitu kupatikana ni issue, na kupatikana kwake na ni gharama sana, maana tumeshazunguka sana, tumeshaviulizia mpaka tukakata tamaa, lakini nilipopata hii fursa nikasema nije angalau na mimi nikipate, na hisi mwakani Mungu akijalia naenda kumwanzisha.
Na ni gharama.
Sasa hivi kwa sababu bado naendelea na mazoezi, lakini hata huko kwenye mazoezi nakwenda na chenye pia kitanifaa, kwa sababu huko nakwenda kuna milima. Kwa maana hiki kiti kitanisaidia, nambeba, tunaenda nafanya naye mazoezi, tunarudi naye, tunaachana na ile hali ya kumbeba tena mgongoni. Kwa hiyo nashukuru sana na naomba tu liendelee, na kwa wenzangu ambao tumekutana siku ya leo, kama kuna wengine huko wenye changamoto kama mimi, waambieni waje, watasaidiwa. Asante.
Asante sana. Na box lake ili wapo. Siku ukisafiri unaweka kwenye box ili uonekana kwamba hii sio mtumba.
Amina.
Ni original.